Habari ndugu mtazamaji wa Bukebuke Vet TV, ni wakati mwingine tena ambao tunakutana kwa ajili ya kujifunza juu ya hali ya kuharisha kwa mnyama. Na kama huja subscribe, bonyeza ya alama iliyopo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe ili kuweza kupata taarifa zetu pindi tunavyokuletea. Ndugu mtazamaji wa Bukebuke Vet TV, hali ya kuharisha kwa mnyama ni hali ambayo inatokea katika vipindi tofauti tofauti, ikiwa katika vipindi vya kiangazi na vipindi vya masika. Na katika kila kipindi kinakuwa na dalili zake au na tabia zake kutokana na matokeo ya hali. Karibu tujifunze ni vitu gani ambavyo vinaweza kupelekea au ni hali gani ambazo zinaweza kupelekea hadi mnyama wako akaweza kuwa na hali ya kuharisha. Moja, matumizi ya nyasi ambayo hayajazoeleka ndani ya tumbo lake. Ieleweke kuwa kipindi cha kiangazi ni kipindi ambacho malisho yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo mnyama anavyoingia kipindi cha masika inakuwa ni wepesi kupata majani mabichi ambayo kwayo yanakuwa hajazoeleka ndani ya tumbo lake. Kwa hiyo pindi mnyama anapopata majani kama hayo yanapelekea utofauti ndani ya tumbo lake, na ndiyo hali ambayo inaleta mabadiliko ndani ya mwili na kupelekea kuharisha. Sababu ya pili, tumbo kuvamiwa na wadudu. Wadudu hao hupelekea mnyama kukosa uwezo wa kumeng'enya chakula chake kwa uhakika na maji kushindwa kufyonzwa ndani ya mwili pindi inavyofika katika hatua ya mwisho. Kwa hiyo badala ya maji kufyonzwa, chakula inajikuta kinatoka kama kilivyo, na hiyo hutokea baada ya mnyama kuwa ameshambuliwa na wadudu kwa kiwango kikubwa. Na hii kwa asilimia kubwa hutokea msimu wa masika, kwa sababu msimu wa masika ndipo wadudu wengi huzaliana kwenye udongo na kusababisha madhara makubwa kwa wanyama. Kitu cha tatu, kwa wanyama wanaofanya kazi. Hii hupelekea mnyama anavyombebesha mizigo kwa kiwango kikubwa, inapelekea mnyama misuli yake ya tumbo kulegea, mwishowe kuanza kuharisha kutokana na uwezo wa tumbo kushindwa kupata kuwa na uwezo wa kumeng'enya chakula chake kwa kawaida, kwa sababu tayari misuli yake inakuwa imeshalegea kutokana na ubebaji wa mizigo kwa kiwango kilichopitiliza. Pointi ya nne, kwa wanyama wa ndani kuwapa chakula ambacho tayari kina wadudu, yaani chakula kilichochacha chenye aina ya wadudu aina ya fermenters. Hawa ni wadudu ambao wanatokana na uhifadhi mbaya wa chakula. Hii huweza kumsababisha mnyama kuweza kuanza kuharisha na kuharisha kusikokata. Hasa ni vitu gani kama mfugaji uvizingatie ili kuepusha mambo yote haya? Moja, weka mfumo mzuri wa kuhifadhi chakula chako, hususan chakula cha wanyama wa ndani kama pumba, mashudu na aina nyingine za chakula. Cha pili, mbebeshe mnyama wako kiwango cha mzigo ambao anaweza kuubeba. Na hata hivyo usisahau matumizi ya vyakula vyenye nguvu na vyenye kuimarisha misuli kama chumvi na kumtengenezea chakula chake ambacho kinaweza kumuimarisha mwili wake. Tatu, fanya usafi ipasavyo ili kuzingatia mazingira kuwa salama. Hii huweza kusaidia kutengeneza mazingira rafiki kwa mnyama wako, maana unakuwa tayari umetengeneza usalama kupitia kufanya usafi mara kwa mara. Sasa ndugu mtazamaji wa Bukebuke Vet TV, ni nini uzingatie zaidi ili kusimamia hali ya usalama zaidi kwa mnyama wako ili asiweze kupata hali ya kuharisha? Yapo mambo matatu ambayo inabidi uyazingatie kama mfugaji. Swala la kwanza, kuna ulishaji. Swala la maji Na swala la vyombo, hilo nitalizungumzia katika swala la usafi. Swala la chakula na maji, kama mfugaji unatakiwa chakula chako kiwe safi na salama, na hata muda unapokuwa unampa chakula mnyama wako, inabidi umpe chakula ambacho ana uhakika kwamba atakimaliza. Maana kuna wafugaji wengine wana tabia, anampa chakula kingi mnyama wake, hususan nguruwe, mwisho wa siku kikibaki anakuja kukiacha kwa ajili ya siku inayofuata. Ile haifai kwa sababu chakula kinavyobaki kwenye vyombo kinatengeneza hali fulani ambayo si rafiki kwa mnyama tena pindi atakapokuja kutumia, kutokana na kwamba kinakuwa tayari kimeshatengenezeka kuwa na asili ya wadudu ndani yake. Pili, swala la vyombo. Unapaswa kusafisha vyombo vyako pindi na kila unapohitaji kumpa chakula mnyama wako, hususa wanyama wa ndani. Nne, tengeneza mazingira rafiki, ikiwa kufanya usafi ndani na nje ya banda kwa matumizi ya dawa na kufagia kiuhakika zaidi. Hii hapo itapunguza vimelea vya wadudu pindi utakapotumia disinfectant. Ni dawa ambazo zinaweza kusaidia kupunguza vimelea ndani ya banda. Ndugu mtazamaji wa Bukebuke Vet TV, kama mfugaji umeona basi shida imekuwa kubwa kwa mnyama wako, umeshindwa kutambua nini ufanye, nipende kukuomba kitu kimoja. Kabla hujahitaji kupata huduma yoyote, kusanya taarifa zote zinazohusu mnyama husika kabla na baada ya kuumwa. Hizo zitasaidia katika mazingira pindi utakapohitaji huduma ya kupatiwa dawa. Itasaidia zaidi pindi utakapoenda ofisi yoyote ya mifugo, utapata huduma yoyote kutokana na taarifa zako zilivyo. Asanteni sana.